Kampuni ya BAM International Africa inayojenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam imetoa msaada wa madawati 60 kwa ajili ya shule ya msingi Karakata iliyopo wilayani Ilala. Msaada huo umeelezewa utasaidia kupunguza tatizo la wanafunzi wa madarasa ya 3, 4 na 5 ambao baadhi yao walikuwa wakikaa chini kwa ukosefu wa madawati.
60, but there's 3 people per desk, so 180 students. I just want to say we're very grateful to work in Tanzania as a company, but also to have the opportunity to give back to the community, especially the schools. I truly believe that education and teachers is very important for all humans, no matter where you live all over the world.
Nashukuru kwa sababu yani tulikuwa hatusomi vizuri, yani ilikuwa yani hatusomi vizuri, yani masomo yanakuwa yani hayawezi akaenda vizuri sababu ya uhaba madawati. Lakini sasa tunashukuru BAM kwa kuletea madawati, hapo tunataka tena.
Na mbali ya msaada huo wa madawati, pia shule hiyo yenye wanafunzi zaidi ya 1337 imeahidiwa kupewa mabati mapya ili kutoa mabati ya zamani ambayo mengi yamechoka, pamoja na ujenzi wa matundu ya vyoo vya wanafunzi. Na mtazamaji, kabla ya kuendelea zaidi, tupate matangazo yafuatayo, na pia tuwakumbushe tu katika swala zima la kuchangia madawati, basi Watanzania mnaomba kuendelea kuchangia madawati mkoa wa Dar es Salaam kupitia akaunti namba 2411 00 00 404 ambayo inaitwa Harambee Madawati Tanzania Trust iliyopo katika benki ya NMB tawi la Ohio, kwa lengo la kutokomeza upungufu wa madawati ambao unasababisha mazingira yasiyo rafiki kwa wanafunzi kujifunza na walimu kufundisha. Na mshindi wa Tanzania, basi tunaomba kwa pamoja tuunganishe nguvu ili tuweze kutokomeza changamoto hii ya upungufu wa madawati. Mtazamaji.